Hamjambo nyote, karibu tena kwa Dr. Wilson Swahili Channel. Moyo wangu nawapenda na namshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote, wale ambao umejiunga nami, watazamaji wa channel hii, wale wasikilizaji wenye mnafuata mafundisho ya channel hii. Moyo wangu unawaombea Mungu kwamba Mungu awapatie macho ya kiroho muone na masikio ya kiroho ya kusikia, na pia Bwana wajalie yaliyo mema, kwamba katika kila hatua mnayochukua, wacha Mungu awafungulie milango ya baraka. Watu wengi mlio Tanzania, mnaniitisha kuja hapo, mnaniitisha watu. Kuna watu Arusha, kuna watu pale Dar es Salaam, kuna watu pale Mbeya, kuna watu Dodoma, kuna watu Mwanza, kuna watu Iringa na maeneo mengi. Mnaniitisha kuja hapo, na ninaomba kama Watanzania mnaweza kutengeneza WhatsApp yenu, maana sasa hivi tuko na WhatsApp Global Solution WhatsApp kutoka Nigeria, then tuko na Ghana, then tuko na Uganda, tuko na Kenya, alafu tuko na mataifa mengine. Sasa ninyi pia mkitaka iwe rahisi kujua mambo yangu, vile naendelea na mambo yangu, mielekeo, kila kitu, lazima muelewe ya kwamba itahitajika mtengeneze WhatsApp yenu iwe rahisi, ndio nikituma ujumbe ama nikiweka video itakuwa rahisi ninyi kupata, na nielewa, itakuwa rahisi ninyi kujua mambo yanaendelea. Watu mnanitisha vitu vingi, algata pepe, sabuni za miujiza, pauda za miujiza na mambo mengi ya kutatua katika maisha yenu, na wengi mnataka ni kanyage hata Tanzania. Nitakuja, lakini nawashauri kama kunaweza kujitokeza watu wanaoweza kutengeneza WhatsApp group, ikawa hiyo group ni ya Global Solution for All Mankind Tanzania, alafu mnatumia Dr. Wilson Swahili Channel ili tuwapatie ujumbe, tuwapatie, na ndio mtakusanya watu pamoja kwa hiyo nini, alafu muorganize vile nitaweza kuja. Otherwise mtu huwa haendi tu bila watu kumwandalia kwenda. Sasa nyote mlio Tanzania, wiki hii ijayo nitakuwa Uganda, Kampala, na hiyo ni boda tu mnaoweza kuvuka, vukeni boda mje pale Kampala. Niko pale kwa siku mbili, tarehe 30 na tarehe 31 nitakuwa Kampala. Na wakaribisha nyote pale, wale mtaweza kutoka Kenya, karibuni kutoka Busia, Malaba, karibuni pale Jinja, maeneo yote ya Kampala, wote mnaonisikia na mnasikia Kiswahili. Kuna watu kutoka Juba kule sehemu za Southern Sudan mnataka kuniona, kutoka Congo, kujeni pale, itakuwa rahisi kuonana nyinyi. Nitakuwa na nafasi ya moja kwa moja ninapokuwa Nigeria. Watu kutoka Togo, kutoka Ghana, kutoka Liberia, kutoka Cameroon, wao wanaingia mandege na magari wanakuja pale. Sasa ninyi mlio hapa Kenya, watu wa Kenya, watu wa Uganda, watu mlio hapa wanaitwaje Tanzania, hapo Malawi, Juba hapo, mnaweza kutumia nafasi mkaingia gari kakuja hapo Kampala, maana nitakuwa hapo kwa siku mbili, na hapo nitakuwa nikizungumza na nanyi na kuwasaidia. So ile kitu ambao nataka mfanye ni kuwa uangalifu kwamba mtu asiwatapeli kwamba kuna pesa inalipwa ndio uweze kuingia katika conference hii. Hii ni free, ni bure. Unaingia wewe na pesa yako wewe mwenyewe, unaingia ni bure, hatuchaji kitu, hatuitizi hela yoyote. Tunataka watu wanatoa bure, wanakuja kwa mkutano free. We don't charge anything. Okay? We don't charge anything. So karibu wote mnakaribishwa katika semina ile. Waliopo Uganda mnakaribishwa, mkutano ni wenu. Kwa hivyo mtapigia Joyce ama Peter Ayauna Watawaambia vile mahali mkutano uko na vile itakuwa. Pia kuna coordinator wetu ambaye ametoka hapa tayari, amefika Uganda, anaitwa John, na yeye pia mtaweza kumuongelesha, ataweza kuwapa mwelekeo vile programu ilivyo. Siku mbili za muhimu. Nikienda mahali nina mambo mengi, kwa hivyo siku mbili zinatosha, sababu mataifa ni mengi na watu ni wengi wanaonitafuta. So hilo ni jambo ambalo muweke manani na muweze kulielewa, mtasaidika. Jambo ambalo weke manani muweze kulielewa, mtasaidika pakubwa. Itakuwa ni msaada ambayo italeta mabadiliko katika maisha yenu. Nielewa? Katika maisha yenu. Sasa kitu ambao nataka mfanye ni kitu moja. Kitu ambao nataka mfanye ni kitu moja. Kuna huduma mbalimbali ambazo niko nazo. Huduma hizo zitaweza kuwasaidia. Naomba msiumie wala msipate shida katika huduma zile, kwa sababu itakuwa ni tatizo kubwa kama itakuwa hizo huduma tuko nazo hapa na mnapata hiyo matatizo na tuko na hizo huduma. Kuna product nyingi ambazo mnaweza kufanya order. Alafu pia kuna services za kiroho. Wengi mna apply hizi product na hazifanyi kazi, lakini services za kiroho zinaweza wasaidia pakubwa. Hakuna product ambayo haina uwezo. Hakuna product ambayo haiwezi saidia. Ila shida ni kwamba ukiona hausaidiki na product yoyote, iwe ni sabuni ya miujiza ama ya kuondoa nuksi au mafuta ya kuondoa nuksi ama ya kibiashara, ujue kwamba kesi yako inahitaji kuchunguzwa zaidi na kusaidiwa katika masuala ya kiroho. Unahitaji dua, unahitaji sala, unahitaji kufanyiwa huduma ya kiroho ili mambo yale yaweze kuisha. Kama wale wanaoshiriki Kingdom Champion Ministry, kanisa letu la Mombasa hapa Likoni, wote nawakaribisha, na wale ambao hamjakuja. Jumapili hii kutakuwa na ibada ya muhimu sana kwa wale washiriki wa Kingdom Champion Ministry, kwa sababu kuna ibada tatu. Ibada ya kwanza nitafanya moja kwa moja, ambao ni ibada itakuwa ya kipekee. Nitatumia product zangu kuwasaidia bila malipo, itakuwa ni free. Jambo la pili, kutakuwa na ibada ya mafuta. Tangaza mafuta juu yenu na kuwanenea baraka. Alafu ya tatu itakuwa ni meza ya Bwana, itakuwepo Jumapili. Na mwisho kuwanenea baraka na kuwawekea mikono ya baraka. Sasa wale ambao mna watoto wafanye vizuri mashule, wale ambao mna ndoa ambazo zimekwama, wale mna kazi ambazo haziendi, biashara haziendi, wale mna masumbufu ya mikosi na visirani katika maboma, karibuni katika ibada kanisani hili hapa, ili unaliona hapa, na capacity ya kuingiza watu kama 400 wakiketi pale ama 300 na kitu, wanaweza keti pale vizuri na Mungu anaweza kuwasaidia. Asante. Karibuni, msiumie bure. Watu mlio Ghana, watu mlio Nigeria, watu mlio Marekani na miji mingine. Nimeona watu wengi kutoka Germany. Wale mko Germany, wale mko hapa sehemu za Ireland, Finland na Europe hapa. Wote wale mnasikia Kiswahili, majority ya wengine wenu nimeona mnasikia Kiswahili na mnatazama hii channel. Mungu awabariki. Kama unahitaji jambo lolote, unaweza swali lolote, unaweza comment, tutakusaidia. Wacheni watapeli. Watapeli wako, wanao watapeli, lakini watu wa kweli pia wako. Sasa ukipata ya kwamba wewe umekutana watapeli, haimaanishi ya kwamba mtandao ni watapeli. Matapeli wako kwa mtandao na watu wa kweli pia wako kwa mtandao. Ni wewe uongozwe na Roho wa Mungu akusaidie ujue utaenda wapi na utatafuta msaada wapi. Mungu akuongoze na Mungu akujalie kwa mtu wa sawa. Bwana Yesu akubariki, akupe hiyo neema. Tukutane tena katika video ijayo.
Wacha Mungu akutangulie kwa jina la Yesu.